Wakati Young Africans ikiwa imetua visiwani Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao wanaenda kucheza huko visiwani Zanzibar dhidi ya AS FAR Rabat, kuna majina ambayo wanatakiwa uyaweke akilini ama wale mashabiki wa Young Africans wayaweke akilini ili waweze kujua timu yao inapoenda kukutana nao wanaenda kukutana na watu wa namna gani na watarajie kukutana na kitu gani hasa pale ambapo timu yao itakuwa uwanjani. Jina la kwanza nataka nikupe code. Kuna jamaa anaitwa Marwani Luadni. Huyu ni mtihani wa kwanza kwa Yanga ambaye ni lazima watafute dawa wa kuipangua safu ya ulinzi inayoundwa na mabeki wa kati Marwani Luadni anayecheza sambamba na Yunis Abdelhamdi. Achana na Luadni aliyecheza mechi 7 hadi sasa. Kuna huyu Abdelhamdi ambaye FAR Rabat imemsajili kutoka Saint Etienne inayoshiriki Ligue 1 Ufaransa, ambaye amecheza mechi 5 tu akiwa na ubora mkubwa wa kupambana na mipira ya juu na hesabu nzuri katika kukabiliana na washambuliaji. Kocha Alexander Santos akimpumzisha mmoja kati ya hao, anamtumia Felu Mendy, raia wa Senegal, ambaye licha ya kucheza mechi chache lakini amefunga bao la kichwa kutokana na mipira iliyokufa. Hilo ni jina la kwanza. Kodi ya jina la pili ni huyu hapa. Huyu anaitwa Tokaneiro. Mtu mwingine hatari kwenye ukuta huo ni beki wa kushoto huyo Tokaneiro, ambaye kocha wa Yanga Goncalves anamjua vizuri, kwani ndiye beki wake alipokuwa anaifundisha timu ya taifa ya Angola. Carneiro anaijua kukaba na kupandisha mashambulizi, pia anafunga kwa mashuti makali. Msimu huu amecheza jumla ya mechi 5 za ligi, akipumzishwa tu anapotumiwa Jamal El Shamak ambaye amecheza mechi 3 msimu huu. Ukuta huu licha ya ubora wake unaweza kufanya makosa, na hadi sasa katika mechi 8 za ligi ya ndani umeruhusu mabao 5 na 2 kwenye mechi 2 za ugenini hatua ya mtoano ligi ya mabingwa Afrika. Juzi Carneiro alikuwa akipambana na Lionel Messi wa Argentina katika mechi ya kirafiki iliyomalizika kwa Angola kufungwa magoli 2-0. Lakini jina la tatu ni Mohamed Himat. Eneo la kiungo, mtu hatari wa kwanza ni nahodha huyu anayecheza eneo la ukabaji. Akiwa amecheza mechi zote 8 za ligi, ndiye master plan wa mambo yote hatari ya AS FAR Rabat, akijua kukaba kwa hesabu, kupiga pasi kwa hatari. Yanga kama wanataka kufanya vizuri, hawatakiwi kumruhusu Himat kucheza kwa uhuru wake. Kitu kibaya zaidi, ndiye mfungaji bora kwenye ligi ya kwao akiwa amefunga mabao 5 na assist 1. Kocha Goncalves anamjua vizuri pia Himati, kwani katika michuano ya CHAN 2024 walikutana Morocco ilipoichapa Angola mabao 2-0 pale nchini Kenya, huku kiungo huyo akitoa assist 1. Lakini jina lingine ni Anas Bash. Huyu ni yeye amecheza mechi 6 msimu huu, anajua sana kuutafuta mpira, lakini pia ana kasi ya kupandisha mashambulizi, amefunga bao 1 na kutoa assist 1. Jina lingine ni Reda Slim. Huyu msimu wa 2022-23 katika ligi kuu ya Morocco, Reda Slim alikuwa mchezaji bora. Baada ya hapo akasajiliwa na Al Ahly ya Misri, kisha akaja hapa Tanzania kucheza dhidi ya Simba kwenye mashindano ya African Football League na akawafunga wekundu hao wakilazimisha sare ya bao 1-1. Reda amerudi klabuni kwake baada ya kuchemsha pale Al Ahly na ameanza moto wake akiwa ameshacheza mechi 7 hadi sasa za ligi ya kwao. Huyu ni kiungo hatari, mshambuliaji akiwa karibu na uso wa goli. Viungo na mabeki wa Yanga wanatakiwa kumnyima utulivu wa kufanya uamuzi. Lakini Yusuf El Fahli, huyu ni mchezaji mwingine na huyu ni mshambuliaji wao hatari. Ana kasi na kujua kulichagua goli kwenye kufunga. Mabeki wa Yanga wanatakiwa kujipanga hapa, kwani jamaa anaweza kufunga kwa kichwa pia. Anapiga kwa nguvu akitumia miguu yote. Fahli sio aina ya mshambuliaji ambaye anahitaji nafasi mbili kufunga. Kama ikitokea makosa kwa Yanga kumsahau hata kwa nafasi moja, anaweza kualiza. Msimu huu ndiye mfungaji wao namba 2 nyuma Hrimati, akifunga mabao 4 na assist 1. Kwa hiyo kocha Santos akimpumzisha Fahli, basi anampa nafasi Mushin Buriga kucheza nafasi hiyo, ambaye sio mbovu sana, lakini anahitaji kuchungwa kama atapewa nafasi. Na hawa ndio wachezaji wa kuchungwa katika kikosi cha AS FAR Rabat ambao wanaenda kukutana na Young Africans weekend hii. Tuambie wewe, unaamini Young Africans watatoboa kwa kikosi hiki, watatoboa ndani ya mbele ya kikosi cha AS FAR Rabat? Na kama unaamini watatoboa, tuambie pia watatoboa kwa magoli mangapi. Mimi naitwa Justa Julius, nikitoa credit kwa story hii ni kutoka katika gazeti la Mwanaspoti. Hii hapa ni PMTV Tanzania, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii.